Kinachoitwa Royal Tour.
Ndio.
Jambo la kwanza, budget inayofanya hii kazi, kwa sababu hii nchi sio ya Mama Samia wala sio ya hao watu walioko madarakani.
Mhm.
This is our country, we are paying tax here. Tunanunua mafuta, tunalipa kodi, everything we are doing, we are paying tax.
Mm. Na tozo juu. Mhm. Mhm.
Tunaendesha sisi serikali, tunawalipa mshahara, tunamlipa Mama Samia mshahara na watu wengine wote walioko chini yake, wakina Sirro, kutokana na kodi zetu za nchi hii, kutokana na rasilimali zetu za nchi hii.
Mhm.
Watuambie hizo pesa wanazotumia kwenye hizi Royal Tour ni kiasi gani, zimetoka kwenye mfuko gani, kwa sababu bajeti ilishapita.
Mhm.
That's number one.
Mhm.
Ni kiasi gani cha pesa na zimetoka kwenye mfuko gani wa serikali na sheria gani imeruhusu hicho kitu kufanyika, kwa pesa zipi?
Mhm. Mhm.
Jambo la pili, wanataka kuachieve nini?
Mhm.
Kwa sababu lazima tuwe na malengo. Sasa hivi kwa mfano, watalii wanaokuja Tanzania ni 800,000 mpaka 900,000, 700,000. Hata mimi nikikatiza pale Serengeti, kwa sababu huwa tunaandikisha pale getini, napita pale natokea Arusha, huwa wananiandika. Kwa ukiangalia watalii kabisa kabisa ambao wanakuja, sidhani kama tunaweza kurekodi watu 800,000 6 lakini wenzetu kwa mfano Kenya, pamoja na COVID wanaingiza watalii milioni 2.5, milioni 3. Misri nilikuwa naangalia wanaingiza watu milioni 13 kwa mwaka.
Mm. Mm.
Nilikuwa naangalia hata Rwanda hapa wanatuzidi.
Ndio.
Sasa lazima watuambie tunafanya hii Royal Tour, malengo yetu ni kutaka kutoa nchi kwenye kupata watalii labda 800,000.
Mhm.
Baada ya Royal Tour tunataka kulenga kufikisha watu labda milioni 1.5 au milioni 2, ili tupime malengo yao vis-a-vis pesa walizotumia na tuje kuangalia kama malengo hayo waliotuambia kweli yalitekelezeka. Sio utumie hela zetu utuambie kwamba umelenga kuingiza watalii alafu watalii wapungue zaidi.
Return on investment. Ndio.
Hii itakuwa ni misuse ya resource.
Mm.
Hii nchi kila mtu anajifanyia anavyotaka, yaani imekuwa kama duka la mangi. Haya, kwa nini hawajaenda kupiga picha kule Burigi Chato ambako juzi tu walikuwa wanapeleka pale tembo, wanahamisha si nini, wanapeleka kule? Juzi tu pesa zetu mamilioni yametumika, wanaunda mbuga pale. Mbona hawajaenda kupiga picha kule waitangaze Burigi Chato kama sehemu ambayo tayari imeshachukua hela?
Mhm.
Na Samia alikuwa madarakani, alikuwa kwenye serikali hiyo iliyokuwa inafanya yale maamuzi.
Mhm.
Kwa Burigi Chato imeshasahaulika, pesa zetu zilizotumika pale zimeshakuwa dumped, watu wanazidi kuumia, watu ni maskini, vijana wanawaambia vijana hauwezi kuwaajiri, wakati wao wanalilia ajira za serikali.
Mhm. Ndio. Mm.
Hizi pesa ungechukua ukawapa vijana kwenye mikopo, wanaweza malia kutengeneza viwanda vya maziwa, ukawapa namna ya kuchukua ng'ombe wakawa wanauza pale.
Mhm.
Mimi naelewa, nauza maziwa, ng'ombe wa maziwa anazalisha lita 30, 32, 35 Friesian mmoja.
Mhm.
Ukiwa na Friesian 10 unazungumzia lita 300. Ukiuza bei ya chini lita 300 kwa 1,000 moja ni 300,000 kwa siku. Ukitoa gharama unaweza kubaki na 150,000. Mtu anayepata kipato cha 150,000 huyu kwenye nchi hii ni mtu ambaye ana uwezo mzuri.
Ndio. Ndio.
Hawa ni vijana ambao tunaweza kutengeneza kwenye magrupu wakagenerate fund, wakawa na uwezo wa kufanya purchasing, uchumi wa nchi yetu ukakua. Akinunua kagari pale, atanunua tairi, atanunua mafuta, atanunua nini. Huyu mwenye kituo cha mafuta ataajiri mtu. Huyu mtu akiajiriwa pale ataenda akilipwa mshahara atanunua mboga kwa mama ntilie. Mama ntilie yule amepata, ataagiza bodaboda wamletee mboga nyingine kutoka kijijini. Tunatengeneza mzunguko wa uchumi.
Mhm.
Lakini hawa watu wanachukua pesa tu zinaenda zinakuwa dumped popote, zinaachwa. Leo nobody is talking about uwanja wa ndege wa Chato ambao sisi tuliupigia kelele bilioni 60.
Mhm.
Tulizungumza kuhusu mambo ya kile kilichokuwa kina tumedanganywa hapa na kina Mruma, sijui kwamba sijui nini na kina Osoro, sijui tutaletewa kodi hapa bilioni 490 dollars, trillion swinga.
Mm. Mm. Ndio.
Mpaka leo nobody is talking about that thing. Na smelter tumejenga smelter tulioambiwa tutajenga, iko wapi?
Mm.
Yale makinikia yako wapi? Tuliambiwa makinikia hayatatoka humu, hayatatoka Tanzania. Sasa haya mambo Maria yanajirundika mno, tunakuwa tunasahau uongozi wa nchi hii una drive hii nchi kwenda shimoni.
Mm.
Lazima watu waamke, waangalie haya mambo. Kila siku huyu anakuja anaanzisha la kwake, anaanzisha la kwake, anaanzisha la kwake. Mtu amesema hapa hivi, unamleta rais hapa Mwanza, Anashindwa kwenda kupiga picha pale tupate picha halisi.
Mm. Mhm. Ndio.
Unachukua picha una create, alafu unakuja kuiruka hiyo picha. Wanaoruka hiyo picha leo umeona aliyekuwa msemaji mkuu wa serikali Dr. Abbas kwenye akaunti yake ya Instagram alikuwa ameweka hizo picha.
Mhm. Mhm. Mm.
Walipoanza kuziruka ameenda kudelete hizo picha. Kama sio wao walizozitengeneza picha ambazo Mama Samia anaonekana yuko mara mbili,
Ndio.
ni nani aliyempa yeye kuziweka kwenye Instagram yake?
Mhm.
We have a problem kwenye hii nchi Maria, matatizo makubwa.
Ndio.
Hao watu watatupeleka shimoni wa Tanzania wasipoamka.
Mhm.
Mimi nafikiri kuna misuse kubwa ya pesa na ni lazima tuambizane hizi pesa zinatumikaje na malengo yanayokuja kutumika ili tuwe na uwezo.
Ndio. Mhm.
Hatuwezi kuwa na watu wanaotumia pesa zetu tu wanavyotaka, yaani kila mtu anapoamka anatumia tu yeye, huyu ataanzisha hiki, huyu ataanzisha hiki.
Mm.
Sasa hata hatuna ya, ni mengi.
Sorry, naomba unmute, nimekosea kidogo. Heche, unmute kidogo. Sorry. Hello, Heche. Heche. Yeah.
Umeniunmute, ulikuwa umenimute.
Yeah. Yeah, actually nilikuwa sijaona kuna button hapo ya kumute. Sasa sikuiona. Semani sana. Ehe, endelea.
Ninamalizia tu kwa kusema haya yote yanayotokea, misuse ya pesa, uharibifu mkubwa utakuja kufumuka huko baadaye.
Yes. Ehe. Mm.
Huko nyuma tulikuwa na vyama vya siasa ambavyo vilikuwa vibrant. Chadema ilikuwa na nafasi, ilikuwa inafanya mikutano, tunakemea ufisadi, tunakemea matumizi mabaya ya serikali.
Mhm.
Unakumbuka serikali ilipotaka kuwalipa Doans, tulifanya maandamano makubwa, serikali ilirudi nyuma. Sasa wanajifanyia wanavyotaka, na ndio maana wanapambana mno kudhibiti vyama, kudhibiti Chadema hasa, kudhibiti magazeti, ili kila kitu kiwe gizani, wafanye wanavyojitakia.
Mm.
Leo unaambiwa unanunua ndege, unaenda kununua ndege zingine kwa trilioni 1.5, wakati huo huo unatutangazia hasara ya bilioni 60 kwa mwaka.
Ndio. Mm.
Kwa nini wanaenda kununua ndege? Kwa sababu ni rahisi kutumia njia hizo kuiba pesa.
Ndio.
Wanaoenda kwenye negotiation wao, tukienda kufuatilia taratibu za manunuzi kama zilifuatwa, tutakuta matatizo makubwa sana. Na kwa nini hawaogopi? Ni kwa sababu kwa mfano Mataka alisababishia ATCL hasara ya bilioni 100, kesi imeendeshwa imeisha, akapigwa faini ya milioni 8.
Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Huyo mtu ataogopaje? Yaani wewe kama unaweza kuiba bilioni 100 alafu ukalipa milioni 8, unaogopa nini hapa?
Kwa hiyo hakuna uwajibikaji.
Wakati Heche ambaye anafanya siasa wakati Heche ambaye anafanya siasa unampiga kwa kwenda kwenye mkutano wa hadhara Kinondoni unampiga faini milioni 40.
Mhm.
Mataka unampiga faini milioni 8, amesababisha bilioni 100. Kwa Maria, tunatakiwa Watanzania wajue walioko kwenye platform hii kupigania Chadema, kwa sababu kuna watu wajinga kabisa wanakaaga wanasema, oh, hawa wanapigania kwa sababu sisi tunakula nini kwenye Chadema huko?
Ndio. Mm.
In fact we are giving our money, our nini kwenye resources zetu, tunahatarisha kila kitu kwa sababu ya kuendelea kufanya haya mapambano.